Kuna siri moja ambayo imekuwa ikifichwa kwa muda mrefu sana. Watu wengi wanapita karibu nayo kila siku, lakini hawajui kabisa kinachoendelea nyuma ya pazia. Na leo nitakwambia ukweli ambao hujawahi kusikia popote. Na hii ndio siri ya kujiangalia usiku kwenye maji. Wazee wa zamani walikuwa na onyo moja la ajabu mno: usijiangalie usiku kwenye maji yaliyotulia. Sio kwa sababu ya mizimu tu, sio kwa sababu ya giza, bali kwa sababu maji ya usiku hayakuonyeshi wewe tu. Inasemekana ya kwamba maji yaliyotulia usiku huwa kama kioo cha ulimwengu mwingine. Mchana unaona sura yako, lakini usiku, hasa kati ya saa 6 au saa 8 usiku, kuna kitu hujaribu kukuona pia. Watu wengi wamejaribu kufanya mzaha, wamesimama pembeni ya kisima, dimbwi au bahari tulivu, wakiwa wameinama wakiangalia sura yao. Mwanzoni kila kitu huwa kawaida, lakini ukitazama kwa muda mrefu sana, sura huchelewa kidogo kukufuata. Unatikisa kichwa, lakini kwenye maji sura yako inatikisa sekunde moja baadaye, na hapo ndipo siri inaanza. Kwa nini hutaki kujiangalia kwenye maji usiku kama tu hujui kazi ya maji? Kwa mujibu wa simulizi za kale, maji ya usiku ni kama mpaka, mpaka kati ya wewe na kile ambacho haukijui. Wanasema kila mtu ana kivuli cha nafsi yake, na usiku kivuli hicho hujaribu kupenya. Ukijiangalia kwa muda mrefu sana, unaweza kuipa nafasi ile sura nyingine huchukua nafasi yako. Ndiyo maana baadhi ya watu baada ya kufanya hivyo husikia sauti zao zikiwaita karibu na maji, au hisi kama kuna mtu anawaangalia hata wakiwa peke yao. Na mbaya zaidi, kuna visa vya watu waliotoweka baada ya kuonekana mara ya mwisho wakijiangalia kwenye maji usiku. Jaribio ambalo wengi hawathubutu ni kujiangalia kwenye maji usiku. Leo usiku, jaribu kusimama mbele ya maji yaliyotulia. Usizungumze, usipepese macho haraka, tazama tu kwa dakika moja. Lakini kumbuka rafiki yangu, usitazame zaidi ya dakika moja, na usiruhusu ile sura ikuanze kukutazama kabla hujaamua kuondoka, kwa sababu mara tu ukihisi kwamba maji hayakuhisi tena, bali kuna mtu anakuangalia kweli, basi huenda tayari umechelewa. Usisahau ku-SUBSCRIBE, ku-LIKE na ku-COMMENT maoni yako ili usipitwe na simulizi kama hizi. Bye bye.